Amkeni, amkeni, nimebanwa. Nimebaniwa leo akaunti mbili mfululizo. Foloni hiyo jamani, foloni. Ila watu wananipelekea moto sana ise.
Jana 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 wamekupiga chini,
Yaani kaka, yaani kaka Nuru wanatutesa saa hizi, wanatutesa sana.
Yaani hawa watu, yaani hawa watu wananipelekea moto hatari, washenzi hao.
wanasema ukomenti hapo chini, wengine hawezi kukufollow ukiwa hapo juu. One Love, karibu.
Jamani, hamweziji kunifollow mkiwa hapa juu, hapa juu wapenzi.
Na mimi naombeni pia mnifollow jamani, naombeni mnifollow kwenye hii akaunti. Hii akaunti ina followers 1,000 lakini followers wake sio wanaharakati. Kwa hiyo nikifungua wengi wanakuwa hawajui kama nimefungua live. Kwa hiyo naombeni pia mnifollow.
Yaani jana nimefungua akaunti ina followers elfu nani ni, yaani ndani ya wiki moja wamebana akaunti tatu. Mambo gani? Mambo gani haya?
Andikeni comment hapa chini. One Love One Heart na Nuruvazi OG, andikeni comment hapa chini. Kuna ambao wanaweza kufollow ukiwa hapo juu, kuna ambao wanaweza kufollow through ukiwa umeandika meseji, inakuwa rahisi.
Alafu mzee alafu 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 mzee wa Gen Z nani Sama umetoa rushwa nini?
Watu wote mumfollow Nuruvazi.
Mbona ubani ndugu yangu? Toa rushwa nini kaka? Tulipe shingapi na sisi?
Jamani, mfollow mahosti, mfollow Nuruvazi, mfollow One Love, mfollow Loveness hiyo yenye herufi ya M, mfollow Patrice Lumumba.
Nuruvazi, nilisikia akaunti za Ulaya hazifungiwi.
Wote hapo ni mahosti, followni kwa wingi.
Eh?
Ni kweli? Nilisikia akaunti za Ulaya hazifungiwi eti mpaka ufanye kosa kubwa, ni kweli?
Eh? Akaunti gani?
Za Europe.
Hazifungiwi?
Eh, nimesikia mpaka ufanye kosa kubwa sana.
Nani aliyesema hazifungiwi? Mbona mimi wamenifungia karibia akaunti 16 mpaka sasa hivi.
Ndio nashangaa.
Yaani sasa hivi wananifungia tena leo nikiwa live nikiwa na watu karibia 300 Instagram, tulikuwa watu karibia 500 kasoro, wamenifungia akaunti tukiwa live.
Wanafunga bwana, wanafunga.
Jana tena hivyo hivyo kwenye bunge letu wakafunga, wanajisikia raha washenzi hawa magovi hawa, ila freshi. Kwa hiyo nyewe follow account.
Notification kwa nini wamefunga?
No, hawafungi, unashangaa tu kitu kimeenda kiko bandi. Utasikia your account has blocked.
Upate message yoyote, upate message yoyote baadaye.
Sipati chochote.
Wauni sana. Huwezi uka claim kwamba why, hey guys, why are you closing my account all the time?
Jamani, tufunge eti tufunge. Tufollow mahosti hapo juu, tumfollow Nuruvazi, tumfollow One Love, tumfollow Patrice, tumfollow na Loveness wenye M hapo juu ni backup account yangu. Tumfollow kwa wingi sana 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 sana, tuwafollow yani kwa wingi.
Ila kwa habari nzuri jamani, labda niwaambie habari nzuri. Habari nzuri bwana, kesi ya nani ya kichwa chenye utindio wa ubongo. Kisema kichwa chenye utindio wa ubongo ni Samia. Samia bwana, sijui ila hatoboi. Soon, yani soon soon soon. Abili atawaletea habari njema, habari nzuri. Soon Abili atawaletea habari nzuri. Soon, very soon. Cha muhimu tu ni kwamba tuendelee kukaza, tuendelee kupush, tusiwe watu wa nani, watu malimbukeni kama waliofanya watu wa Simba leo. Watu wa Simba mimi nimeshangaa, nimeposti nani posti moja, nimeshangaa sana nguvu wanatumia kwa ajili ya kumpiga Mangungu. Ni upumbavu mtupu. Kama wewe ni shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa Yanga ambaye pia anacheza mpira pia. Duda naye ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana, amecheza klabu za nani za Tanzania, anafahamu upumbavu ambao unafanyika Tanzania. Kwa hiyo Duda anafahamu, Duda amecheza hizi klabu mbili hizi kubwa. Kwa hiyo anajua ninachokiongea. Wenzetu Ulaya mna nchi inapopatwa na majanga, wachezaji huwaga wanasimama na wananchi. Lakini ni Tanzania tu peke yake. Tanzania tu ambayo hayajui ni nini anataka. Yako tayari kutumia nguvu kubwa kumpiga Mangungu, lakini hayako tayari kupambania nchi nani gold zao zinauzwa. Ni utaira level ya mwisho sijapata kuona in my entire life. Yako tayari kumshika mtu yani ukiangalia kuna clip nimepost, angalia jamaa haogopi hata polisi. Sijui unanielewa eh? Ndio utaka kujua CCM wamebeba kijiji chao cha wapumbavu. Haogopi hata polisi, yuko tayari anataka kumpiga ngumi nani Mangungu mbele ya polisi mpaka anavutwa.
Lakini huyu huyu ukimwambia tetea gold zinatetea watu wanatekwa, alitaki. Very stupid. Yani very stupid Tanzanian people sometimes. Hebu niambie Duda, tunaokokaje hapo? Majitu kama haya. Unapambana kwa ajili ya kulitetea lijitu, hata hela yenyewe ya kwenda saa nyingine kwenda kulipia na kiingilio ni shida. Lakini unakutana nalo linapambana kumpiga Mangungu na kati nchi inazama. Mangungu atakusaidia nini? Mangungu ni mwanadamu kama wewe tu. Pambana kwanza kutoa nani, kutoa uchafu ulioko nani? Uchafu ulioko Tanzania sasa hivi. Sikilizeni, hata soka letu lenyewe linadidimizwa kwa sababu ya siasa. Hatuna soka bora, at least hivi tunajitahidi, lakini tungekuwa na viongozi wazuri, mpira wa Tanzania ungekuwa zaidi hapa tulio kwa sasa hivi. Sababu tuna siasa mbovu, tuna viongozi wapumbavu, tuna viongozi wabovu. Tuna viongozi wabovu, wabovu. Sisi wengine tumenyamaza tuongelee habari za soka, unafikiri kwamba sisi hatupendi mpira? Tunapenda mpira kinoma. Sisi tunapenda mpira kinoma, lakini nikwambie ukweli, hata kadi ya chama, hata kadi ya Yanga yenyewe nimetupa kando. Jezi zote nimeziweka kando. Na suni, siku nikiamka vizuri, nazichoma zote. Kwa sababu support wanahitaji kutoka kwetu. Wewe unatumia nguvu kubwa, unatumia nguvu kubwa kupambana, unampiga mtu, unataka kumpiga Mangungu, utasema yeye ndo alikuwa anacheza mpira. Stupid. Pambania nchi, acha uzezeta wewe. Tupambanie nchi, tuache uzezeta. Watu wa Yanga sijui na Simba. Hao watu mkiwaziria, mkiwasusia kwa sasa hivi, tutapata nchi ambayo iko vizuri na tutatengeneza timu zetu vizuri. Kwa unafikiri Tanzania hamna vipaji? Tanzania hamna academy hata ambazo zinaeleweka sasa hivi. Hata mpira wenyewe watu wanaenda wanachaguana kichawa chawa. Ndio maana hata tupata vipaji, hatupati hata vipaji ambavyo ni cream safi. Watu wanapelekana kipumbavu pumbavu. Mtu anaenda kwenye trial, anafanyiwa trial kwa sababu mtoto fulani ameonekana tu, ndo anabebwa huyo, lakini watu wa vipaji hawapo kwa sababu kuna uchawi, kwa sababu kuna siasa ya kipumbavu. Baada tupambanie nchi, tutetee nchi yetu, vitu vinaibiwa, rasilimali, hatuna viongozi ambao wana maadili mazuri, mna kazi ya kupigana, mna soka litakuwa, tutabaki Ulaya, watabakia Ulaya tu. Tutabakia kama matondogoso, ma stupid, bumunda, mapuuzi.
Mi bwana, mi sometime nakwepa sana kuzungumzia soka Tanzania kwa sababu ni kitu ambacho of course ndio kazi yangu kusema kweli. Ni kitu ambacho mitazamo yangu kuhusu soka Tanzania iko vingine sana. Mi nimecheza mpira Tanzania, nimecheza misimu ya kutosha tu ligi kuu ya Tanzania na nimecheza timu ya taifa ya Tanzania. Na mimi niseme kitu kimoja tu, sipendi najua hapa tu kwenye siasa, lakini mimi ni official FIFA agent na license iliyotolewa na shirikisho la soka la Sweden mwaka 2020. Mimi ni football agent. Nilivyostaafu mambo ya kucheza mpira, sikutaka kusoma mpira kwa kocha, lakini mimi nina license ya uwakala wa wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine ana interest ya wachezaji, inbox me, that's my business. Nimeshauri vitu vingi na interview nyingi nimefanya na Azam TV. Watanzania sio washabiki wa mpira. Watanzania ni washabiki wa Simba na Yanga. Period. Mimi sishabiki hizo timu. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu structure ya mpira wetu ilivyo ni tofauti na mpira wa Ulaya. Ndio maana wachezaji wengi wa Tanzania hawawezi kucheza mpira Ulaya. Kwa sababu unapotaka kupata mafanikio katika jambo lolote, inabidi uinvest katika young players. Yaani jambo lolote unavyotaka, chochote unachotaka nadani, unapotaka kuwekeza katika soka, unatakiwa uwekeze katika youth football.
Of course.
Mimi ni rafiki wa karibu sana wa Alfred Kidao aliyekuwa katibu mkuu wa TFF, shirikisho la soka la Tanzania. Tumecheza wote mpira, ni brother yangu, tumecheza timu moja Simba Sports, na ni watu wa karibu sana. Nikiwa Tanzania niko naye karibu sana Kidao, ni mtu wa karibu. Nimemshauri vitu vingi, nimemwonyesha vitu vingi, nimempa structure nyingi, lakini ukweli ni kwamba wanaoongoza mpira Tanzania hawana malengo ya kuleta kama kwenye siasa, kitu kile kile, ni watu wale wale.
Malimbukeni.
Yaani huwezi ukawa unategemea wachezaji mpira wawe wakubwa, lakini unashindwa kuwekeza katika youth football. Hata